Habari yako na karibu msikilizaji wa Furaha FM, bila shaka umzima wa afya hapo ulipo. Leo hii kwa bahati nzuri kabisa tumetembelewa na maafisa kutoka shirika la bandari Zanzibar. Tunaye hapa Bwana Hassan Juma Ameir Amur ambaye yeye ni kaimu afisa uhusiano, lakini pia ameambatana na msaidizi wake ambaye yeye ni msaidizi afisa uhusiano ajulikanaye kwa jina la Ibrahim Salum Msabah.
Kuna miradi ya kununua vifaa, kuna miradi pia ya mifumo kuhakikisha kwamba ile bandari inaingia kwenye mfumo wa kidijitali, na pia kuna miradi hii ya kimiundombinu. Na hii miradi ya kimiundombinu ndo miradi mikubwa pia yanayofanyika kama huu tuliosema ulikuwa tayari ushakamilika wa kuchimba mchanga kwenye bahari unaoita dredging. Huu baada ya kukamilika tu, mara baada ya kukamilika tu meli tayari ishakuja na ishafunga nanga. Ilifunga nanga siku ya Alhamis. Meli inaitwa Lima Zanzibar, ilifunga nanga pale, imetoka Mombasa. Kwa hiyo tunategemea meli zaidi zitakuja, itapata kusaidia sasa ule msongamano unaojitokeza kwenye ile gati namba 1 kupungua.
Na kupungua.
Shirika la bandari wao kazi yao kubwa kubwa sana ni wao ni wachukuzi, wanadili na mizigo, upakiaji na uteremshaji, ufungaji wa meli, uongozaji. Hiyo ni kazi kubwa ya shirika, ndio hizo core function tunaita. Halafu wenzetu wa ZMA wao ni wanasimamia usalama wa safari za baharini kwa Zanzibar.
Kwa hivyo ni mamlaka tatu tofauti zinazo kila moja inajitegemea.
Tofauti. Naam, naam.
Umeona sasa?